Swala. Hakuna kitu Uislamu kilichojali zaidi baada ya tauhidi kama vile swala, ambayo Mtume sallam alithibitisha kuwa ni nguzo ya pili ya Kiislamu pale aliposema, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano: kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na kuwa Muhammad ni mja na mtume wake, na kusimamisha swala kama alivyotanabaisha Mtume sallam alivyosema, amali iliyokuwa bora zaidi ni swala kwa wakati wake. Na amesema Mtume sallam, kichwa cha mambo haya ni Uislamu na nguzo yake ni swala, na hiyo ni nuru kwa mwenye kuiswali kama ilivyo hufuta makosa, kulingana na kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Na kauli yake Mtume sallam, je, mnaonaje lao mto utapita katika mlango mmoja wenu kila siku mara tano, je, itabakia uchafu? Wakajibu, hapana, itabakia uchafu. Akasema Mtume sallam, vivyo hivyo mfano wake ni kama swala tano, Mwenyezi Mungu hufuta kwayo makosa. Pamoja na yote haya, swala inabakia kuwa ni sababu muhimu ya kumuingiza mtu peponi. Mtume alimwambia Rabia bin Kab alipomwomba aende naye peponi, alimwambia kumwambia, jisaidie kwa kusujudu sana. Na swala kwa wanazuoni wa lugha maana yake ni dua. Ama wanazuoni wa sheria wanasema kuwa ina maana ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno na matendo mahsusi, ikifunguliwa na takbira na